Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta amelazimika kukatisha ile fungate yake ama honey Moon na kuweza kusafiri mara moja kuweza kurejea katika klabu yake ya KRC Genk kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka pale nchini Ubelgiji, lakini pia maandalizi makubwa kabisa ya mchezo dhidi ya Liverpool katika ile ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League, au sio? Siku ya Alhamisi usiku Mbwana Ally Samatta aliweza kufunga ndoa na mchumba wake wa zamani anayefahamika kwa jina la Naima, ambaye pia ni mama wa watoto wake wawili. Lakini baada ya kufunga ndoa siku ya Jumapili alilazimika kukatisha ile fungate na kuweza kusafiri mara moja kuweza kurejea kule Ubelgiji kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya timu yake ya KRC Genk. Kama tunavyofahamu, Mbwana alitakiwa kuwa kwenye majukumu na timu ya taifa, lakini aliomba kwa mwalimu wake Etienne Ndayiragije kwamba asimjumuishe katika kikosi kitakachoshiriki mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Rwanda itakayochezwa baadaye leo kule nchini Kigali. Lakini hii ni kutokana na kutokuwa fiti kiafya kutokana na majeraha aliyopata kwenye mechi iliyopita ya kimataifa dhidi ya Burundi iliyopigwa katika uwanja wa taifa pale jijini Dar es Salaam. Hivyo mwalimu Ndayiragije aliweza kumuelewa nahodha huyu Captain Diego kwa kuto kumweka kwenye kikosi hichi kutokana na hali yake ya kutokuwa fiti 100% na alivyoomba asijumuishwe katika kikosi hicho ili kuweza kutengeneza utimamu wake wa mwili kwa zile asilimia zinazoweza kuridhisha kucheza katika mchezo unaofuata wa ligi kuu soka pale nchini Ubelgiji, pamoja na mchezo huo muhimu kabisa wa Champions League dhidi ya klabu ya soka ya Liverpool ambao ni mabingwa watetezi wa ligi hiyo ya mabingwa barani Ulaya, au sio? Kama tulivyoshuhudia, Mbwana amekuwa ni mmoja wa Tanzania walioweza kuandika historia kubwa kabisa katika soka la hapa nchini baada ya kushiriki michuano ya Champions League na kuwa mmoja ya makapteni katika timu ambayo imeshiriki Champions League kwa msimu huu, au sio? Lakini kama tulivyoshuhudia, timu yake haijaweza kufanya vizuri sana, kwani mchezo wa kwanza waliweza kupokea kipigo cha mabao 6-2 kutoka kwa Red Bull Salzburg, lakini mchezo uliofuata waliweza kujitutumua na kupata sare ya bila kufungana dhidi ya klabu ya Napoli, ambayo Napoli waliweza kuwafunga Liverpool kwenye mchezo wa kwanza katika uwanja wao wa kule nyumbani nchini Italia, lakini Genk wakaja wakajitutumua na kupata sare dhidi ya Napoli. Sasa wanafuata ni Liverpool ambao watawafuata KRC Genk kwenye dimba la pale nchini Ubelgiji siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 10 ili kuweza kucheza mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na tunachomwombea Mungu ni Samatta aweze kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, kwani tuliona kwenye mchezo dhidi ya Napoli aliweza kufanya vizuri, waliweza kucheza vizuri kama timu na kuona jinsi gani ambavyo walikuwa wakijaribu kutafuta matokeo, japo walipoteza chances kadha wa kadha ambazo zingeweza kuwapa ushindi kwenye mchezo ule, lakini so far walijitahidi kuona jinsi gani ambavyo walipata sare katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, ukizingatia walitoka kupokea kipigo cha mabao 6. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alitegemea kwenye Champions League mchezo ule kama Genk wangeweza hata kupata sare, bali wengi walitegemea angeweza kupigwa labda mchezo huo kwa mabao mengi zaidi, lakini tuliona uwezo ambao aliuonesha Mbwana kwenye mechi ile ni yani dhahiri shahiri aliweza kuipeperusha sana bendera ya Tanzania kwenye mchezo ule. Lakini baada ya hapo walicheza pia mchezo mmoja wa ligi ambao kushiriki kwa 100% kutokana na hali yake ya afya na jinsi ambavyo anaendelea kugain ile fitness kutokana na majeraha aliyokuwa ameyapata ambayo si makubwa sana, lakini akarudi Tanzania mara moja, lakini sasa ameweza kuomba ruhusa mara moja na kukatisha ile fungate ili kuweza kurejea kule nchini Ubelgiji kuendelea na training programs za mwalimu wao pamoja na kujenga ile physical fitness, kuhakikisha kwamba kwenye mchezo unaofuata wa ligi kuu soka pale nchini Ubelgiji anaweza akashiriki kwa asilimia zinazoridhisha, lakini pia anaweza kushiriki kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Liverpool siku ya tarehe 23 ambayo ni wiki itakuwa wiki inayofuata siku ya Jumanne, au sio?
Sasa tunachoweza kuona ni mchezo ambao utakuja kuwa mgumu sana kwa upande wa KRC Genk, lakini pia kwa upande wa Mbwana, lakini pia unaweza kuwa mchezo ambao unaweza ukamtambulisha Mbwana kwenye ramani ya soka kule barani Ulaya. Kama tulivyoshuhudia msimu ulipoisha, Mbwana alikuwa na tetesi za kujiunga na Leicester City ya pale Uingereza ama Aston Villa, lakini vilabu vyote hivyo vilikuja ku pull out ama kupiga hilo dili chini kutokana na historia pengine ya Mbwana Samatta Tanzania haijulikani kwenye ramani ya kimataifa, lakini nafasi yake ya kucheza Champions League inaweza ikamrudisha kwenye ramani hiyo ya kimataifa na kuona ulimwengu unatambuaje uwezo wa Mbwana Ali Samatta katika kusakata kabumbu, au sio? Kwa hiyo Samatta akiweza kuonesha performance nzuri katika mchezo huo, hasa mbele ya beki wa dunia, hapa namzungumzia Virgil van Dijk, na akaweza kufanya vizuri, akaperform vizuri, hata kufunga goli kwenye mchezo huo, kutaonesha uwezo mkubwa aliokuwa nao Mbwana Samatta. Lakini hapa pia atakutana na Waafrika wenzake kama kina Sadio Mane, kina Mohamed Salah na wengine kadha wa kadha ambao wataweza kushiriki kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hivyo hii ni nafasi pekee na adhimu sana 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 kwa Mbwana kuweza kuonesha uwezo wake katika mechi hii ambayo itakuwa ni ngumu, lakini ni mechi ambayo ni tricky, very tricky kwa ajili yake yeye kuweza kuonesha uwezo mkubwa. Kama utakumbuka mechi ya Liverpool dhidi ya RB Red Bull Salzburg, kuna kijana aliweza kuonesha uwezo mkubwa anaitwa Haaland. Aliweza kuonesha uwezo mkubwa na aliweza kumfinya yule Virgil van Dijk, na hiyo ilikuwa ni trending, moja ya vichwa vya habari vilivyo trend kabisa barani Ulaya kwa siku iliyofuata. Kwa hiyo na hii pia inaweza kuwa ni nafasi kama Mbwana ataweza kufanya makubwa kwenye mechi dhidi ya Liverpool na akaweza kufunga goli ama kufanya tu kuonesha uwezo mkubwa na performance ya hali ya juu katika mchezo huo, itaweza kumfanya aweze kuonekana kwenye map kubwa ya soka barani Ulaya, na hichi ndicho kitu ambacho Watanzania wengi wameweza kuwa wakimwombea Mbwana mara kwa mara, au sio? Niachie comment yako hapo ukimtakia Captain Diego safari njema, lakini pia maandalizi mema ya mchezo huo dhidi ya Liverpool. I go by the name Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.